Fiscal device. Ni mashine za risiti za kielektroniki, hurahisisha kazi yako, hutunza kumbukumbu zako, ukiuza, Toa risiti, ukinunua, dai risiti. Kulipa kodi kwa hiari ndo uzalendo. Tujenge nchi yetu kwa maendeleo yetu.
Mtazamaji, kwa mara nyingine tena na kukaribisha katika Kodi na Mapato kwa Maendeleo, kipindi ambacho kimetayarishwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania na kurushwa kupitia kituo hiki cha televisheni. Lengo kuu la kipindi hiki ni kukuhabarisha na kukuelimisha shughuli mbalimbali ambazo Mamlaka ya Mapato inafanya kuhakikisha mapato ya serikali yanakusanywa na kufikishwa kwenye mfuko wa serikali kwa wakati na kwa ufasaha. Mtazamaji, Mamlaka ya Mapato Tanzania inaendana na ukuaji wa sayansi na teknolojia. Kwa maana hiyo, imeboresha mfumo wake wa kuhifadhi taarifa za walipa kodi. Katika kipindi chetu leo tutashuhudia zoezi la uhakiki na uboreshaji wa taarifa za walipa kodi zikizinduliwa na Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania Bwana Alphayo Kidata.
Kwa mustakabali wa wafanyabiashara, lakini pia kwa ile dhana ya kuhakikisha kwamba Mamlaka ya Mapato inajiwekea utaratibu mzuri wa kuwahudumia wafanyabiashara wetu. Kwa hiyo lengo kuu leo tunataka tuzindue rasmi zoezi la uhakiki na uboreshaji wa taarifa za usajili wa namba ya utambulisho wa mlipa kodi ambayo kwa Kiingereza tunasema TIN number. Madhumuni ya zoezi hili ni kama ifuatavyo. Kwanza, tunabadili sasa mfumo wa sasa wa kuhifadhi kumbukumbu za walipa kodi kwa kuweka mfumo mpya unaoendana na ukuaji wa teknolojia. Pili, tunataka tuwe na idadi sahihi ya walipa kodi wanaostahili kuwepo kwenye ule wigo wa kulipia kodi, kwa sababu mfumo wa sasa hautuwezeshi kuwa na idadi hiyo. Lakini pia kama ilivyo kwenye mifumo mingi, mnapobadili kutoka kwenye mfumo wa manyo huu wa makaratasi kwenda kwenye mfumo wa teknolojia, wakati mwingine tunahama na kumbukumbu ambazo sio sahihi sana. Kwa hiyo huu mfumo mpya ambao tunataka kuanza leo ni mfumo ambao utaondoa wale walipa kodi ambao hawastahili kuwa kwenye mfumo wetu. Kwa Kiswahili ambacho kimezoeleka, wale walipa kodi hewa tunawatoa. Lakini pia tunataka tuboreshe huduma za ulipaji wa kodi na hivyo tuongeze ufanisi katika swala zima la usimamizi, ukusanyaji wa mapato kwa kiwango ambacho kinastahiki. Lakini pia tunataka tuwawezeshe wananchi wetu au wafanyabiashara wetu kupunguza gharama za ulipaji kodi, kwa sababu mfumo wetu sasa utakuwa ni utawawezesha kutekeleza majukumu yao kwa hiari zaidi, ambayo kwa kitaalamu tunaita ni voluntary tax compliance. Ndugu waandishi wa habari, lengo zima la kuwa hapa leo ni kuanza kutoa elimu kwa walipa kodi wetu juu ya umuhimu wa zoezi hili, na tulipanga kama mtafahamu, tuna ofisi zetu ambazo haziko hapa, lakini tumeandaa hili eneo hili, hii ofisi dedicated kwa ajili ya zoezi hili, ambapo kuna nafasi ya kutosha, lakini pia kuna ni convenient kwamba wananchi kutoka maeneo ya wilaya ya Kinondoni ni rahisi kufikika kuliko kule maeneo ya mjini. Lakini pia kutakuwa na hili zoezi litaanzia kwa mikoa ya kodi ya Dar es Salaam, ambayo ni Ilala, Kinondoni na Temeke, na kutakuwa na vituo maalum kwa ajili ya uhakiki wa taarifa zetu katika mikoa. Kituo cha kwanza ni hili jengo, lakini pia jengo la Kibo Complex liko Tegeta, na Ilala ofisi yetu itakuwa pale Shauri Moyo, jengo la 14 Rays pale gerezani. Lakini na pia kwa mkoa wa kodi wa Temeke ofisi yetu itakuwa pale Uwanja wa Taifa. Zoezi hili litahusisha mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani na litadumu kwa kipindi cha miezi miwili. Tunatarajia zoezi hili tulikamilishe tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka huu. Tarehe ya kuanza zoezi kwa mikoa iliyoko nje ya Dar es Salaam tutawatangazia baadaye. Ndugu waandishi wa habari, zoezi hili litamtaka kila mwenye namba ya utambulisho wa mlipa kodi kufika mwenyewe bila kuwakilishwa katika ofisi zetu za mamlaka kama ilivyoainishwa kwenye matangazo yetu tuliyoyatoa. Lakini pia niwahakikishie kwamba ofisi zetu za mamlaka zimeandaa utaratibu maalum wa kufanikisha zoezi hili muhimu kwa maendeleo ya taifa letu. Ni matumaini yangu kwamba kila mwananchi atazingatia na kutekeleza wajibu wake na hivyo kuwa na mfumo mpya wa utunzaji wa kumbukumbu unaoendana na ukuaji wa teknolojia. Kwa maneno haya natamka rasmi kuwa zoezi la kuhakiki kumbukumbu za walipa kodi limefunguliwa rasmi na nawatakia kila laheri, lakini pia kwa wafanyabiashara wenzetu ambao ni wadau wetu muhimu, tuwaombe watoe ushirikiano ili tulimalize zoezi hili kwa ushirikiano mkubwa. Kila hatua ya maendeleo ina gharama zake. Tulitoka kwenye mfumo wa makaratasi kuja kwenye mfumo ambao ni wa tini unaotolewa kwa sasa. Ndio tuliobaini na wenyewe hautufikishi pale tunapotakiwa kwenda, una mapungufu mengi. Kama umesema wewe mwenyewe, kuna watu wengine wana tini zaidi ya moja, na ni kwa sababu ya kimfumo. Ndio maana tumeamua kuwa na huu mfumo ambao sasa utatatua tatizo ambalo halikutatuliwa na mfumo uliopita. Kwa hiyo tunaomba tu mtoe ushirikiano kuwaelimisha wananchi wetu ili tuweze kupiga hatua stahiki.
Baada ya kumsikia Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania akizungumza hayo, ni vema basi kusikia zile taratibu zinazohitajika kufuatwa na wafanyabiashara na wananchi, hasa wale wenye namba za utambulisho wa mlipa kodi.
Na akipata hii fomu ina maelezo yote kamili ya jinsi ya ujazaji wa fomu hii na viambatanisho ambavyo anatakiwa apate.
Kama kujenga tutajenga wenyewe, taifa letu wenyewe, wafanya biashara, mashine zetu wenyewe.
Lakini kwa wale ambao watakuwa wameshindwa kudownload, basi atakuja hapa kuhakiki hii fomu. Ukifika hapa inabidi ujitambulishe vizuri, kwa sababu cha kwanza tunataka kujua ni kwamba je, wewe unataka tini ulionayo, kwa sababu hapa ni kuhakiki tu, sio kwa ajili ya tini mpya, ni kwa ajili ya kuhakiki.
Ni mashine za risiti za kielektroniki, hurahisisha kazi yako, kutunza kumbukumbu zako, ukiuza, ukinunua, kulipa kodi kwa hiari, ndo uzalendo.
Tunataka kujua je, wewe uliyekuja hapa tini yako ulionayo ni ya biashara au sio ya biashara? Pia tunataka kujua kwamba wewe ni kampuni au ni biashara ya mtu binafsi. Kwa maana hiyo, kama ni mtu wa kampuni, utakupa fomu ambayo inahusiana na kampuni.
Tujenge nchi yetu kwa maendeleo.
Kama ni individual, utakupa fomu inayohusiana na individual, utaijaza.
Kama kujenga tutajenga wenyewe, taifa letu wenyewe, wafanya biashara, mashine zetu wenyewe.
Ukishamaliza kujaza kitambulisho, utairudisha hapa. Maofisa wakishakagua wanakuta kwamba vitu muhimu vyote, maana katika hii fomu kuna vitu ambavyo ni muhimu. Bila kujaza vitu muhimu katika hii fomu hatutaweza kuendelea katika stage nyingine.
Ni mashine za risiti za kielektroniki, hurahisisha kazi yako, kutunza kumbukumbu zako, ukiuza, ukinunua, kulipa kodi kwa hiari, ndo uzalendo.
Kwa hiyo kama umeshamaliza kujaza fomu hii, wakiridhika watakupa namba, kwa sababu tunategemea kwamba tutapata watu milioni 7. Kwa hiyo utapewa namba kutokana, utahudumia kutokana na unapofika. Utapewa namba yako. Ukishapewa namba, fomu utaiacha hapa hapa. Utaiacha namba, utapewa namba, utaenda kukaa kwenye viti vya mapokezi viko hapa.
Tujenge nchi yetu, kama kujenga tutajenga wenyewe, taifa letu wenyewe, wafanya biashara, mashine zetu wenyewe.
Utatakiwa kusubiri jina lako utakapoitwa ili uende kwenye stage ya kwanza. Stage ya kwanza ni ya data. Data entry. Hapa utakuta maofisa wetu ambao ukiitwa jina unaenda kwenye hiyo dirisha, watachukua information zako zote ambazo wamecapture, watazicapture kwenye system yetu kama ambavyo umejaza.
Ni mashine za risiti za kielektroniki, hurahisisha kazi yako, kutunza kumbukumbu zako, ukiuza, ukinunua,
Kama umejaza vizuri, wamecapture, watakuambia tena uende kwenye stage ya pili. Stage ya pili ni muhimu sana. Labda Kujaza, kama atakuwa na swali la kuuliza basi atakuuliza hapa ili umueleweshe vizuri, kwa sababu kuna mwingine anaweza akajikuta kwamba labda anajikuta kwamba ana tini, akishaangalia kwenye system atakuta ana tini mbili au ana tini tatu.
Ni mashine za risiti za kielektroniki, hurahisisha kazi yako, kutunza kumbukumbu zako, ukiuza, ukinunua, kulipa kodi kwa hiari, ndo uzalendo.
Inaitwa jina, sio tena namba, itaitwa jina. Lengo la kwenda kwenye sehemu ya pili ni kwa ajili ya sasa kuchukua fingerprint, kuchukua mikono na kupiga picha kwa yule ambaye hajachukua picha, lakini kwa yule ambaye tayari alishachukua picha, basi wataenda kufanyia verify, utaweka kidole ili wahakikishe kwamba picha uliochukua mwanzo ni hiyo.
Tujenge nchi yetu kwa maendeleo yetu.
Kwa hiyo utasubiri hapo, utaitwa kwa ajili ya zoezi la sehemu ya tatu.
Kama kujenga tutajenga wenyewe, taifa letu wenyewe, wafanya biashara, mashine zetu wenyewe.
Ambao kumbuka kwamba umeshapiga picha, atakuangalia kwamba kweli ndio uliyopiga picha, bado atakutaka kuverify.
Ni mashine za risiti za kielektroniki, hurahisisha kazi yako, kutunza kumbukumbu zako, ukiuza, ukinunua, kulipa kodi kwa hiari, ndo uzalendo.
Kuna nini? Kuna kitu chombo hapa ambacho ni verify, atakutaka uweke kidole. Ukishaweka kidole, basi picha yako itakubali, itasema kwamba amepasi. Utakuwa umefaulu mtihani, itatamka tu amepasi, basi ajua ni wewe ndio verify.
Tujenge nchi yetu kwa maendeleo yetu.
Akishamaliza hiyo kazi, kwa vile huko hana ataprint inamruhusu print TIN card yako.
Kama kujenga tutajenga wenyewe, taifa letu wenyewe, wafanya biashara, mashine zetu wenyewe.
Akishamaliza kuprint mashine, lakini kwa sababu kituo cha kupiga zoezi la mikono mpaka usainie, basi utakusainia na kuonyesha kwamba utasaini na kuongoza hiyo itakuwa zoezi zima la uhakiki litakuwa limeshafanyika.
Ni mashine za risiti za kielektroniki, hurahisisha kazi yako, kutunza kumbukumbu zako, ukiuza, ukinunua, kulipa kodi kwa hiari, ndo uzalendo. Tujenge nchi yetu kwa maendeleo yetu. Kama kujenga tutajenga wenyewe, taifa letu wenyewe, wafanya biashara, mashine zetu wenyewe. EFD, Electronic Fiscal Device. Ni mashine za risiti za kielektroniki, hurahisisha kazi.
Sasa.
Zoezi hili halijalishi kama mtu anadaiwa ama la. Sisi tunachotaka tuhakiki taarifa sahihi za yule mlipa kodi, na taarifa sahihi zinapatikana kwa namna ya kutoa tax identification number kama ambavyo mmeona tumetoa moja kwa Commissioner General hapa. Kwa hiyo kama mtu anayo madeni kwenye hiyo TIN asiwe na mashaka. Sisi hapa tunachokifanya tunataka tupate taarifa sahihi za huyo mlipa kodi, alafu mambo mengine yatafuata hapo baadaye. Tunachokifanya hapa, tunao walipa kodi ambao wamesajiliwa na mfumo wetu wanafika 2,178,000 na kwa muda sasa hawa walipa kodi wamepatikana kutokana na mifumo ile iliyokuwepo zamani, lakini pia kwa muda mrefu tumekuwa tukiboresha ile mifumo. Sasa tunahakiki kama kweli wale wote wapo na tunaweza tukawapata namna gani ili kuweza kuboresha huduma zetu zaidi na zaidi.
Je, wananchi walioshuhudia zoezi hili likifanyika wana lipi la kusema?
Ni zoezi zuri na litatoa fursa kwa watu wengi kuweza kupitia taarifa zao za kibiashara. Yawezekana kuna mabadiliko yametokea, mtu hakuwa hajatoa taarifa, ni nafasi pia kuweza kuupdate kwa upande wa TRA na wa biashara na wafanyabiashara pia. Ni zoezi ambalo naona limekuja wakati mwafaka. Naamini kwa teknolojia ambazo tulizonazo sasa hivi mkiboresha, basi kutakuwa kuna fursa ya kulifanya kwa ubora zaidi tofauti na vile ambavyo lilifanyika awali na kupata taarifa sahihi na zenye kuakisi hali halisi ya sokoni na kwa taifa.
Hili zoezi mimi nimelipokea kwa mwamko mkubwa, na ndio maana nimejitokeza, nimekuwa wa kwanza katika kuhakiki. Kwa sababu mimi ambaye ni mmiliki wa kampuni ambaye anashughulika na mambo ya debit collector pamoja na auctioneer. Zoezi hili litasaidia kuleta maendeleo kwa taifa na pia kwa wafanyabiashara, kwamba kila mfanyabiashara atawajibika kulipa kodi, kwa sababu asilimia kubwa sana ya sisi wafanyabiashara hatulipi kodi, kama jinsi ilivyoonyesha katika uhakiki wa kuhakiki TIN number. Utamkuta mtu akishakaa muda mrefu halipi kodi, anabadilisha jina la kampuni, anachukua TIN number nyingine.
Lakini hili zoezi hili kwa sababu la uhakiki, utakuja kuweka fingerprints zako afu zitaangalia, je, kuna kampuni nyingine ambayo pia kama ulibadilisha basi itaonyesha. Kwa hiyo ukwepaji wa kodi sasa hivi utakuwa hakuna.
Zoezi hili ninavyoliangalia ni zoezi la kitaifa. Ni vema TRA ijikite kwenye kutoa taarifa sahihi, muda wa kutosha kwa watu kujiandaa na utaratibu uweze kueleweshwa kwa wananchi. Si mara ya kwanza nchi kufanya mazoezi makubwa kama haya. Ni vema sasa hivi likafanyishwa kwa hali ya kutoa fursa nzuri kwa elimu kwa wananchi kuelewa kwa nini linafanyika, wapi waende kupata taarifa sahihi na huduma hiyo inaweza kupatikana wapi. Niliona tangazo la kwenye gazeti ambalo lilielezea kwa Dar es Salaam. Ushauri wangu na kwa mikoa mingine, taarifa zitolewe vituo vya TRA vilipo, watu waelekezwe, lakini kikubwa kutoa muda wa kutosha kwa watu kuweza kufanya taratibu zote na kuweza kukidhi taratibu na vigezo ambavyo TRA imejiwekea. Ni zoezi zuri kama nilivyosema mwanzo, lakini elimu itolewe ya kutosha, na pia muda uweze kutolewa kwa wananchi kuweza kucomply.
Penda sana kwa sababu tumeitwa hapa kuja kuhakiki uhakiki wa biashara zako unazozifanya au kazi unayofanya. Mimi napenda kulipa kodi na ndio maana nimekuja kuhakiki nyaraka zangu kwenye kumbukumbu zangu za shughuli ninazozifanya. Kwa hiyo nimesha hakiki, napendelea kulipa kodi. Kuna matapeli wengi ambao hawataki kulipa kodi na ambao wanakwepa kuleta au kuhakikisha kwamba nyaraka zao kwenye mafaili yao ziko sawasawa. Sasa mtu mwingine unakuta na tini mbili tatu za nini? Kwa hiyo hii ni vizuri watatubana au watabana watu wanaofanya mambo hayo. Mimi nimeitikia na napenda sana.
Kwanza ifahamike kwamba chombo cha habari ni kina nguvu sana. Wananchi wanaamini moja kwa moja habari zinazotolewa na vyombo vya habari mbalimbali. Kwa hiyo kama vyombo vya habari, mchango mkubwa utakuwa ni kuandaa kwa mfano vipindi vya uelimishaji umma kuhusiana na swala zima la TIN number. Kwanza mtu ajue TIN number ni nini na kazi yake hasa ni nini na kwa nini zoezi hili limefanyika. Na nikisikiliza pale kilichozungumza, amezungumza kwamba tunataka kuondoka katika mfumo wa sasa hivi wa makaratasi na kuingia katika mfumo wa digitali ambao pia kikubwa zaidi utaenda kubainisha hata hewa walipa kodi hewa. Kwa hiyo sisi kama waandishi wa habari, mchango wetu mkubwa utakuwa ni kuwaelimisha wananchi kuhusiana na kwa nini zoezi hili limefanyika kwa kuandaa vipindi mbalimbali.
Niwahimize wafanyabiashara wenzangu, ili tupate maendeleo ya nchi, basi tuhakikishe tunalipa kodi na ndipo tunapata maendeleo. Maana tumekaa tunalalamika maendeleo hakuna, maendeleo hakuna, kama tutolipa kodi maendeleo yatakuja vipi? Kwa unapolipa kodi na maendeleo yanakuja.
Wasichoke, wahakiki vitu vya watu, hasa kwenye kumbukumbu za ulipaji wa kodi. Mimi napenda sababu serikali inaelekeza hivyo, sasa lazima tutekeleze. Na bila ulipaji wa kodi hakuna madawa, hakuna madawati, hakuna huduma za jamii, hakuna mabarabara. Na kama tunalipa kodi vitu vitakuja tu na nchi itakuwa nzuri tu.
Wito wangu ni kwamba ni bora tuanze kuitikia wito huu sasa kwa wananchi wote. Kuchelewa chelewa daima kunakuwa na gharama kubwa sana. Utakuwa unakimbizana na muda, unakuwa na jambo unataka kulifanya unakwamisha kwa sababu huna TIN mpya au hujaingia kwenye mfumo mpya, itakukwamisha. Ni vema kama una nafasi ulianzie. Mimi niliona kwenye, narudia tena, niliona kwenye tangazo Jumapili, nikaufuatilia jana hapa, nikaambiwa hapana, ni leo. Tumeanza leo na tayari tunafanya taratibu. Lengo langu ni kukamilisha utaratibu mapema, niwe tayari katika mfumo mpya, niweze nikihitaji huduma isiwe swala kwamba nataka nije TRA kupata TIN mpya, bali iwe ni kwenda kupata huduma ambayo nahitaji, aidha kama ni kuclear mzigo au kufanya chochote, basi iweze kwenda sambamba bila kuwa na kikwazo chochote.
Abdul Zuberi ni naibu kamishna wa kodi za ndani. Anasemaje kuhusiana na matumizi ya teknolojia katika mfumo huu mpya ambao kimsingi una lengo la kuboresha huduma itolewayo na Mamlaka ya Mapato Tanzania na wakati huo huo kuondoa mianya kwa wakwepa kodi nchini na hivyo kuongeza mapato ya serikali ili kuleta maendeleo nchini.
Kwa kifupi ni kwamba of course kama alivyoeleza kamishna mkuu kwamba awali tulikuwa na mfumo ambao kusudio lake kubwa ilikuwa kuwatambua walipa kodi wetu kwa namba moja tu, ndio ilikuwa kusudio. Lakini baada ya utekelezaji wa mfumo ule tulikuja kugundua kwamba ulikuwa na mapungufu. Mojawapo ni kwamba bado uliruhusu mlipa kodi mmoja akawa na namba zaidi ya moja. Matokeo yake ikawa sasa inakuwa ni vigumu Kumjua kwamba ni yupi anayestahili kulipa kodi na yupi ambaye hastahili kulipa kodi. Lakini pia kwa mfumo huu ambao tulikuwa nao, ilikuwa ni vigumu baadaye kufahamu iwapo mtu biashara haendelei nayo tena au amefariki. Bado mfumo ulikuwa unaruhusu namba hiyo ya mlipa kodi bado iendelee kutokea kwenye mfumo wetu. Matokeo yake ni kwamba tumekuwa na idadi kubwa ya walipa kodi, wakati hali halisi wanaolipa kodi ni wachache. Na pamoja na hayo, inakuwa hata vigumu kuwafuatilia kwa sababu hatuna taarifa zao sahihi. Kwa hiyo tukaona sasa imefika wakati tuwe na mfumo mpya ambao utawezesha kuondoa matatizo yote ambayo tumeeleza na mengine ambayo ameyaeleza kamishna mkuu pamoja na kamishna wa kodi za ndani. Kuna fomu ambazo tumeziweka kwenye website yetu ya TRA ambayo mlipa kodi anatakiwa print ile kopi, na ile kopi inaeleza utaratibu wote mzima ambao anatakiwa aufanye. Lakini iwapo atashindwa kufanya hilo, bado anaweza akaja kwenye ofisi zetu za kodi, atapata kopi ambayo tayari tumeiprint. Ile kopi inatoa maelekezo yote ambayo mlipa kodi anategemewa ayafuate. Mojawapo kubwa ni kwamba lazima aje na kitambulisho chake ambacho kinatambulika kitaifa. Kwa mfano, kitambulisho cha taifa au hata driving license anaweza akaja nayo, hii tunaitambua. Baada ya hapo, ile fomu inamwelekeza maeneo ya kujaza. Kuna maeneo mengine ambayo ni lazima ayajaze na kuna maeneo mengine sio lazima kuyajaza. Kama ana taarifa zake atayajaza, lakini kama hana taarifa hakuna haja ya kuyajaza. Lakini yale ambayo ni lazima, ni lazima ayajaze, na yale ambayo ni lazima yamewekewa alama ya nyota kuonyesha kwamba haya lazima uyajaze, na iwapo utashindwa kuyajaza, mfumo wetu hautakubali kuendelea na hatua inayofuatia. Kwa hiyo ni lazima uyajaze, na kama ulivyoona pale hata kamishna mkuu alivyokuwa anajaza, wale wahusika kuna maeneo ambayo walikuwa hawakuyajaza yale ambayo ni muhimu. Kwa hiyo ikachukua muda tena kwenye stage ya pili kuhakikisha kwamba wanajaza yale maeneo ambayo ni muhimu. Kwa hiyo hii tayari ni check and balance kuhakikisha kwamba kweli yale maeneo ambayo tunahitaji au taarifa tunazozihitaji zinajazwa. Na hizi taarifa ndio ambazo zinatusaidia baadaye kufahamu walipa kodi wetu wapi wapo, wanafanya nini, ili baadaye tuweze kuwapa huduma kwa karibu na waweze kulipa kodi zao au kutimiza wajibu wao katika gharama nafuu. Baada ya hapo anakwenda hatua ya pili. Hatua ya pili sasa ni kuingiza hizo taarifa. Kwa mtu wa zamani, kwa kuingiza ile tini tayari taarifa zake zitakuwa ziko pale, lakini tutalinganisha na zile ambazo amezijaza. Kama kuna mabadiliko, basi ni wakati hasa wa kufanya mabadiliko, na kama kuna masuala ya kuulizwa zaidi ataulizwa zaidi. Na hapo pia atakuja na viambatanisho ambavyo vimeonyeshwa pale kwenye hiyo fomu, kwa sababu kuna fomu za aina kuu mbili. Kuna fomu kwa ajili ya biashara na kuna fomu ambazo sio za biashara. Na zile za biashara pia kuna wale ambao ni watu binafsi na kuna wale ambao ni makampuni. Zote hizo zimeonyeshwa viambatanisho gani ambavyo unatakiwa uje navyo. Wakishajiridhisha hapo, unakwenda hatua ya tatu sasa. Hiyo ndio hasa ya kuhakiki. Wanaangalia tena zile zile taarifa zao kama zilivyokuwa za awali. Wakishajiridhisha, kama ulikuwa ulishachukuliwa taarifa zako za picha awali, basi mfumo wetu utaonyesha hiyo picha na mhusika atalinganisha wewe ulivyojitokeza na ile picha iliyoko pale, kwa sababu zoezi hili linahitaji mhusika lazima aje mwenyewe, sio kutuma mtu. Wakiridhika, basi watatumia sasa kitu kinachoitwa verifier. Utaweka tu fingerprint kuhakikisha kwamba tunachukua data zako ambazo ni current. Lau ulikuwa hujachukuliwa picha, basi utakwenda kwenye mfumo wetu mwingine kwa kwenda kwa ajili ya kuchukuliwa picha. Na baada ya hapo mambo yote yakamilika, tutaprinti sasa cheti ili iwe tayari wawe kuchukua. Na kile cheti hutakichukua lakini mpaka kitakapokuwa kimekuwa registered kwenye register yetu. Na hivi vyeti ni vipya, ni tofauti kabisa na vile vyeti vya zamani. Kwa hiyo hata maofisa wetu au mtu yote akifika kwenye shughuli yako ya biashara, kwa sababu utahitajiwa ukionyeshe kwenye shughuli yako ya biashara, atajua hiki cheti ni cha zamani au ni kipya. Kwa hiyo wale ambao wataendelea kuweka vyeti vya zamani, basi watashauriwa waviondoe na waende wakapate vyeti vipya.
Mtazamaji, kipenga cha uhakiki wa taarifa za walipa kodi kupitia namba ya utambulisho wa mlipa kodi kimepulizwa. Usikose kufika ofisi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania kama wewe mwananchi au mlipa kodi una namba ya utambulisho wa mlipa kodi, ili taarifa zako ziweze kuhakikiwa na kuboreshwa katika mfumo mpya ambao Mamlaka ya Mapato imeuweka. Naitwa Oliver Njunwa, nikikusihi uendelee kuwasiliana nasi Pale ambapo utakuwa unahitaji ufafanuzi zaidi.